Yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha siku hii ya leo. Tumekutana hapa katika kusaini mikataba. Kitu hiki ni muhimu zaidi kwenye chama kwa sababu Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais alitaka kumtua mama ndoo, na tunaona juhudi zake akiendelea kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa nafasi ya kipekee nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutukumbuka Simiyu katika miradi ya maji. Amefanya mengi makubwa, hatuwezi kuyaeleza katika sekta ya maji, ametutoa mbali. Lakini tunaona anazidi kuendelea kuhakikisha wanasimiyu hawakosi maji, maji yanafika kila sehemu. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee niwashukuru sana Injinia Mariam na timu yako yote ya mkoa. Mnafanya kazi nzuri sana. Toka nimekuwa mwenyekiti RUWASA mnakwenda vizuri. Tunapokutana na changamoto ndogo ndogo site tunazimaliza kule, lakini huwa mnapokea maelekezo na mnatekeleza, na kiukweli niwapongeze tu kwa kazi nzuri RUWASA mnazozifanya katika mkoa wa Simiyu. Mmetutoa mbali sana. Sasa niombe tuendelee kuwa na ushirikiano na kuhakikisha sasa hii miradi yote inakwenda kukamilika. Kwa wale wakandarasi ambao wamesaini mikataba leo, tunakutana na changamoto nyingi site. Mmepewa muda maalum, hamjatekeleza kwa wakati, wananchi wanateseka. Mimi kwenu sina mengi ya kuongea. Nikikukuta field umefanya vizuri nitakupongeza. Nikikukuta hujafanya vizuri, mimi waga ni maelekezo ya kubadilisha. Na pengine unaweza usifanye tena kazi kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo kama utakutana na changamoto za fedha pia, basi tufahamishane hata kwenye chama mkoa, tupambane kwa Injinia Mariam kule juu, kwa mkuu wangu wa mkoa hapa, tupate fedha ili mradi usisimame. Lakini ukisimama kwa matatizo yako wewe mwenyewe binafsi, kiukweli hatuwezi kuwa na wakandarasi wa hivi kwenye mkoa wa Simiyu. Tunataka ukikabidhiwa miezi 8, basi maliza hata kwa miezi 7, miezi 6, kazi ifanyike, wananchi wakwende. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, hatutafumbia macho hususa kwenye miradi ya maji.